Baba wa Assemblies of God Nigeria alikuwa sio mlokole. Alienda kanisani akasikia mchungaji anahubiri anasema yote yanawezekana kwa jina la Yesu. Alipotoka akaenda kumuuliza mchungaji, umehubiri umesema yote yanawezekana. Mchungaji akasema kwa jina la Yesu. Akamuuliza mchungaji, sawa, inawezekana kufufua mfu? Mshirika mwongofu mpya anamuuliza mchungaji, inawezekana kufufua mfu? Mchungaji akamwambia, kwa kweli mimi sijawahi kufufua mfu, lakini inawezekana kwa jina la Yesu. Yule mwongofu mpya alikuwa na kapikipiki. Aliposikia ile kauli ya mchungaji, akazunguka mji wa Abuja, Nigeria, anatafuta nyumba yenye msiba ili afufue maiti. Bwana asifiwe.
Amen.
Katembea kuanzia asubuhi mpaka jua linakaribia kuzama kama hivi, akakosa mji mzima nyumba yenye nini? Yenye maiti. Anapokata tamaa arudi nyumbani, anakuta mahali watu wamezunguka wanashangaa kitu. Anaposogea anakuta kuna mtu amegongwa, kichwa kimegonga kwenye barabara, damu zinatoka kichwani. Jamaa akasema, Yesu, maiti ndio inataka nifufue kwa jina la Yesu. Maana tumefundishwa kanisani yote yanawezekana. Na alipofika pale akawaambia, jamani, huyu hajafa, naombeni msogee pembeni mpe hewa. Wale watu wakasema, wewe umechanganyikiwa, damu zinatoka kichwani. Huyu jamaa akanyamaza, wewe unatuambia hajafa. Akasema hajafa, huyu mpeni hewa. Wale watu wakasema labda tusogee tumsikilize, wakasogea. Waliposogea jamaa likatamka, hata alikusema kwa jina la Yesu, lilisema kama nilivyofundishwa na mchungaji kwamba yote yanawezekana. Ninakuamuru kwa jina la Yesu, we maiti inuka. Akasikia che, mtu ambaye damu zilikuwa zinatoka kichwani akainuka. Watu walishangaa, walikimbia wote, maana walifikiri mzimu umefanyaje, umeinuka. Sasa hayo mambo yanawezekana kutendeka, sio simulizi za maigizo au simulizi za mazingaombwe.
Mm.
Ni hali ya kweli ya Roho Mtakatifu. Maana Yesu alituambia tunaweza kufanya mambo zaidi ya aliyoyafanya. Kama Yesu alitembea juu ya maji, inawezekana wewe kutembea juu ya maji.
Amen.
Mm.
Inawezekana.
Mm.
Si alisema yeye mwenyewe.
Mm.
Shida pia sisi wa Pentekoste, mtu akishatumiwa na Bwana sana, tunaanza huyo Freemason. Huyo Freemason bwana, Mungu kamtumia.
Mm.
Sasa unajua shetani na yeye mjanja sana.
Mm.
Ameona aweke ufahamu wa Freemason kwa wape. Unajua Wakristo sisi wa Pentekoste tuna ufahamu juu ya Freemason kuliko Freemason wenyewe. Yaani sisi tunawafahamu Freemason kuliko Freemason wanavyojifahamu. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Nikamwambia siku ile wachawi wamechukua kwetu kupotea potea hii. Filipo alikuwa anapotea.
Mm.
Jamaa likiwaza tu kwamba bana sasa hivi niwe Ethiopia, hilo lipo. Amemalizana na towashi pale, likawaza liondoke, Mungu akalitwaa. Likapotea. Sasa Filipo ni jini. Eti haya mambo yote hayapo kwetu leo kwa sababu ya kukosekana kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye pekee anayetuwezesha kuyafanya haya mambo. Na kwa sababu Roho Mtakatifu hayupo ndani ya kanisa, kanisa limekuwa katika hali ya kufa, kanisa limekuwa katika hali ya kuzimia, matendo makuu ya Mungu hayaonekani, madhihirisho ya Roho Mtakatifu hayaonekani, kwa sababu Roho ameondoka kwenye kanisa. Mwenye wajibu wa kumrudisha Roho Mtakatifu tena ni mimi na wewe. Ndio tuna wajibu wa kuhakikisha zile nguvu za Roho Mtakatifu zinarejea tena, yale matendo makuu ya Roho Mtakatifu yanarejea tena, ile miujiza ya Roho Mtakatifu inarejea tena, hali ya kurudiwa na kububujika kwa Usije kanisani kama mhudumiwaji. Njoo kanisani kama mtu anayekuja kuhudumu. Hata kama hujapangwa kwenye jambo lolote, wewe unakuja kanisani ukiambia roho yangu, mimi ndiye mhudumu wa siku ya leo. Unapokuja kanisani kama mhudumu, lazima utumiwe na Mungu katika eneo lolote kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Ukija kanisani kama mhudumiwaji, ukakaa kama anayehudumiwa, utatoka kama mhudumiwaji. Hakuna jambo lolote ambalo Mungu atalitumia kupitia wewe kufanya mabadiliko katika kanisa. Tunapaswa turudi kwenye viwango vya Roho Mtakatifu. Anasema Isaya kupitia utabiri wake ya kwamba pamoja na kuzimia, pamoja na kuanguka, pamoja na kufa, lakini wale wamngojeao Bwana watapewa nguvu mpya, watapaa kama tai, watatembea na wala hawatachoka. Jamani, amina.
Amen.
Uamsho, kurudi kwenye uzima. Tunapaswa kama kanisa kurudi kwenye uzima. Kanisa limekufa, matendo makuu ya Mungu hayapo, na matendo yanayoonyesha kuwa kanisa limekufa ni haya, mojawapo uongo. Leo si kawaida kusikia mtu wa Mungu kabisa anayehudumia watu anasema uongo. Jamani, Bwana atusaidie sana. Roho Mtakatifu anakaaje hapo? Mwizi ni mwizi huyu, mtu wa Mungu kabisa anayehudumia watu, anayekuja kanisani, lakini ni mwizi, tapeli, mzinzi, anafanya zinaa, na ndiye anayehudumia watu.
Mm.
Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Msengenyaji, Roho anashuka hapo, matendo makuu ya Mungu yanatokea. Sasa tutakuwa ni kama vile unapiga nini mbuzi gitaa, ukitegemea atacheza. Bwana asifiwe. Unatwanga gitaa ukitegemea mbuzi afanyeje? Acheze. Atakuangalia kusema mee, ataondoka. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Alafu sasa shida nyingine ambayo ipo katika kanisa la leo, watu wanaoguswa na kuumizwa na mambo mabaya yanayotendeka na wao ni watenda mabaya. Yaani shida kubwa sana. Wale ambao wanaumia kwamba kwa nini kanisa haliko vizuri, na wao kuna mambo hawako vizuri. Kwa sababu maumivu ya mtu mwenye haki Mungu anayatazama kwa jicho la tofauti. Atakusaidia tu jambo fulani litokee. Kwa hiyo uamsho ni kazi inayotakiwa kufanywa na kila mwamini. Yaani kila mtu anatakiwa alete uamsho. Kila mtu anatakiwa alete Roho Mtakatifu kwa kuanza na maisha binafsi, kumwambia Mungu yasafishe maisha yangu. Kama mimi ni muongo, Mungu nisaidie nisiongope tena. Kama mimi ni mnywaji wa pombe kwa siri, Mungu nisaidie nisilewe tena. Kama mimi ninafanya zinaa kwa siri, Mungu nisaidie kibinafsi kwanza.
Mm.
Alafu Mungu ndo anakupa hatua ya pili ya kuelekea uamsho kwa watu wengine. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana Isaya anasema bali wale wamngojao Bwana. Katika kundi kubwa la watu wako watu wengine ambao wanaona bora liende, na wako ambao wanasema hapana, sisi tunamsubiri Bwana. Sasa Mungu anatafuta katika kundi lolote wale wanaomngoja yeye, anawapa nguvu nyingine, wanakuwa na uwezesho wa tofauti, wanatembea kwa nguvu isiyo ya kawaida. Kwa nini? Kwa sababu walimngoja Bwana katika kundi lisilo na hitaji juu ya kumngoja Bwana. Yaani wao walimngojea Bwana katikati ya watu wasiomngoja Bwana. Muulize jirani yako, wewe ni mtu unayemngoja Bwana katikati ya watu wasiomngoja Bwana?
Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Uamsho na matengenezo ya kanisa. Neno la pili sasa, hili ni la Kiyunani ambalo kwa leo tutaishia hapa kwenye neno la pili la Kiyunani. Kesho tutaangalia maneno mengine zaidi ya 12 yanayomaanisha uamsho katika lugha hizo za Kiyunani na Kiebrania. Kiyunani neno kubwa linalotumika ni anazao, anazao, hivyo hivyo anazao. Na mstari wake hapo ni tutausoma leo tujifunze kwa ufupi na kesho tutaumalizia, maana ndio mstari mkuu katika uamsho kwenye Agano Jipya. Luka 15:11 mpaka 32, habari za mwana mpotevu. Na anazao maana yake ni kurudi kwenye uzima baada ya kuwa umekufa kiroho na kimaadili. Sasa hii ina maana ya moja kwa moja ya uamsho, kurudi kwenye uzima baada ya mtu kufa kiroho na kimaadili. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Umekufa kiroho, umekufa kimaadili. Sasa Mungu anataka akurudishe kwenye uzima. Na anayefanya hii kazi ya kurudisha kwenye uzima, jamani, ni Roho Mtakatifu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Niliwahi kuwa nawafundisha watu sehemu fulani, nikasema kuna kitu kimoja huwezi kukifanya kwa nguvu zako. Dhambi. Huwezi kushinda dhambi. Kwa nini jamani? Huwezi kusema nimekunywa leo pombe. Yaani sasa, ninasema hivi, sitokunywa tena. Tutaona. Ukajitunisha, ukapiga marwangi kama vile ndio unataka upambane na hiyo hali ya kutokunywa pombe. Ndugu yangu, haitotokea. Ukipiga tu ukasikia ulanzi uko vizuri leo inaonekana, unaenda tena. Bwana asifiwe. Si kwetu kule kuna nini? Kuna ulanzi. Wagogo mna nini hapa? Komoni. Nyingine? Ni hiyo ndio maarufu. Kangala. Pale Chang'ombe kwetu zamani tulikuwa tumekaa, kuna kilabu kimoja kinaitwa kwa Mguji. Sio Mguji huyu, Mguji. Na kwa Pendo walikuwa wanauza kangala. Na komoni. Bwana atusaidie sana. Na mama yangu mimi kabla ya kuokoka na baba alikuwa na shughuli zake, mama alikuwa muuza pombe. Kwa hiyo wamepika sana pombe. Na pombe bwana kwa mlevi zina harufu fulani hivi za kuvutia. Kwa hiyo usiye mlevi unaona yani nisiwezi hata kuja. Mwenzako anaona ni kama pilau. Bwana asifiwe. Sasa huwezi kushinda hiyo kwa nguvu zako, hapana. Huwezi kusema mdomo huu hivi nimesema uongo. Sisemi tena uongo mdomo. Mdomo, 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 mdomo. Huwezi kushinda dhambi kwa namna hiyo. Lakini anayekuwezesha kushinda dhambi ni Roho Mtakatifu. Na ndio maana katika uamsho tunamhitaji Roho Mtakatifu kuliko unavyofikiria. Roho Mtakatifu ndiye anayekurudisha uzimani. Yeye ndiye mwenye uzima. Aliposhuka siku ya Pentekoste, Biblia inasema upepo ulitokea. Ulipotokea upepo ukawakumba wote. Upepo ni hali ya uzima, ni ishara ya uzima, ni kuwarejesha watu uzimani, ni kuwafanya watu ambao walikuwa katika hali ya kufa kuwa na uhai tena. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuja anakurudisha uzimani, anakuletea uzima kwa upya, unakuwa tena mwingine katika utendaji wa kiroho, katika hali ya maadili, katika hali zote ambazo unatakiwa kuwa nazo kama Mkristo. Roho anapokuja anakurejesha kwenye mahali pako. Na ndio maana anazao, maana yake kurudi kwenye uzima baada ya kuwa umekufa kiroho na kimaadili. Amekufa kiroho, sio muombaji tena, sio mnenaji tena, sio msomaji wa Biblia tena, ni msengenyaji sana, wala maadili ya kiroho hana tena.
Na kiroho anahitaji uamsho. Bwana asifiwe.
Amen.
Na anayerejesha ni Roho Mtakatifu. Mtu akisha kufa hasikii la mtu yoyote. Akisha kufa kiroho na kimaadili, hata umuitie kikao cha mtu anayemheshimu sana, hamsikilizi. Na ndio maana tunamhitaji Roho Mtakatifu peke yake, ndiyo anayeweza kupambana na kitu kinachoitwa nafsi ya mtu. Ikisha kufa na kukengeuka, mtu asikii la mtu yoyote, hata aje Rais Samia kwa cheo chake cha urais na kuheshimika, akukalishe, roho ya mtu ikisha kufa na kuharibika haisikii la mtu yoyote. Yesu ni Mungu na Mungu anaona mbali. Nasema nitaleta nafsi yangu ya tatu ikae nanyi iwasaidie. Roho ya mwanadamu ni ngumu kuliko maelezo. Yaani roho yako wewe ni ngumu kuliko maelezo. Yaani wewe tunashukuru tu kwa sababu umempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, lakini hali yako ya zamani kwa kweli unaijua. Tukisema tuje hapa tupange foleni tuanze kusimulia tulivyokuwa zamani, ni kituko wengine. Mimi huwa napenda kujitolea mfano mimi mwenyewe au wazazi wangu ili nisije nikakwaza watu, si ndio? Baba yangu mimi alikuwa ni Tyson, unajua Tyson? Na mama walikuwa ni wanashirikiana kwenye kufanya mabaya kabla hajaokoka yeye. Mama alishawahi kumng'ata mtu sikio akamtoa sikio. Sijui alichukua pombe alafu akulipa akaanza kuleta nyodo. Bwana asifiwe sana. Alishika sikio katoa. Lakini anachomshukuru Mungu, yule mama aliyemngataka sikio tena alienda kumshuhudia akaokoka. Kwa hiyo msamaha wa yule mama kwa mama ni wa kweli, maana alikubali injili ambayo mama alimpelekea. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baba alikuwa seremala na msumeno wake shawe kumchinja mtu mkono. Kwa hiyo walikuwa ni watu wa hatari, makatili. Na wewe upo hapa unajijua mwenyewe. Kuna mwingine inawezekana yuko hapa alishawahi kumchoma mtu kisu kabla hajaokoka, lakini Bwana asifiwe sana. Unaweza kuona sasa hivi Bwana amekukomboa kwa kweli. Ukimwangalia huyu mtu, aisee, huyu Danieli Mungu amemuokoa sasa hivi, yani hivi unajua hujui mambo yangu ya nyuma, shetani alivyokuwa amenikamata nilikuwaje. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tena kama mimi ndio nilikuwa mtoto mtukutu kuliko maelezo. Ukisikia mtukutu, mimi nilikuwa mtukutu ndugu yangu. Lakini Yesu amenitoa huko nilikokuwa.
Amina.
Kakaangu wa nne alikuwa mcheza mpira kuzaliwa. Sasa yeye alikuwa golikipa, alafu sasa mimi nilikuwa nachukua yale madumu ya haya ya njano, tunapiga ngoma, tunaenda tunashangilia uwanjani. Sasa kati ya watu wa babe mtaani, brother alikuwa mbabe mmoja wapo. Kwa hiyo mimi, unajua ukishakuwa na kaka mbabe, yani hata mtu mkubwa mwenye ndevu unaweza wewe unizingui, maana unajua brother yupo. Yaani ukimtolea kibezi akisema nini nini? Brother yako anakuja kukusaidia. Bwana atusaidie sana. Sasa yale mazingira yalinifanya nikapotea sana.
Amen.
Sana. Ya. Kwa sababu nakumbuka wakubwa walikuwa wakiacha vipisi vya bangi, mimi nachukua naanza kuvuta. Si unaona hayo mazingira? Na bangi kazi yake ni kubangua. Yaani ukishavuta bangi unaweza kuona Morogoro yote iko kiganjani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uharibifu huo haukuwezekana kurudi katika wokovu bila Roho Mtakatifu.
Amina.
Na uelewe anayekufanya ubadilike na kuwa mwongofu mpya ni Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndio hushuhudia pamoja na dhamiri zetu kuwa tuna dhambi. Yaani anayekusaidia wewe kukwambia Bwana, kwa kweli una dhambi, ipokee hii injili, sio akili zako, ni Roho Mtakatifu.
Amina.
Na ndio maana unamhitaji Roho Mtakatifu katika wiki la Pentekoste kuliko unavyohitaji kitu kingine chochote. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba usimame kwa miguu yako.
Kesho tutaendelea na somo letu la uamsho. Na Mungu atupe neema tujitahidi tuwahi kesho ili tuweze kufika sehemu mbali mbali.